Ground leo. Imagine since 2022 leo ndo anakanyaga ground. So ameenda pale Wajir North and ground ni kumoto, ground ni kumoto. Everybody wana chant one term, one term, one term. Na iwe funzo kwa wengine, iwe funzo, iwe funzo. Unawezaje abandon watu kutoka 2022, sasa ndo unarudi kutafuta votes, unarudi kuconnect na ground? Iwe funzo. One.
Wajir women rep leo ameenda Wajir na helicopter. So unajua hawaishingi huko. Wako na very many apartments in Nairobi. Ame show up na helicopter anaenda kwa. Unajua sasa ni wakati wa campaign, so people have to show up. You know, they come with the helicopter, they do whatever they are doing, they go back home because why should they live amongst their people when there's nothing they've delivered? Wacha watu wa shout one term. Hey! Mtajua mjui guy. I can't wait for us to go to the ASAL counties, Wajir, Mandera, Garissa. Aki watu si wanatuita huko. Ah, but you guys, let me roll that tape mujione.
Sisi kama wabunge wa North Eastern, nikiongea kutoka Wajir, sisi maneno ya His Excellency the President, sisi maneno yetu ni mafupi tu, tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine? Two term, sio? Si tunangojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia hiyo sisi.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. So, manze ni kama kila mtu anachanuka nowadays, eh? Ikuwe ni wapi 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 mpaka Wajir wamechanuka bana. So apparently the women rep of Wajir mwenye one day one time alikuwa amesemaga ati Ruto lazima akuwe president, oh kama si president, oh watamuibia, asiposhinda kura watamuibia. Now imagine after ameelectiwa women rep alikuja akaanza kuishi Nairobi. Yaani wewe unavai women rep ya Wajir alafu unakuja unaishi Nairobi. Yaani hiyo ni kama unaona tu watu mafala aje. So apparently alirudi, unajua sasa hii kampeni zinaelekea zinaanza zinaelekea elekea, yani zimeanza anza, yani tu lazima uanze kuonekana onekana. So alirudi huko. Mimi nakwambia aliona dust. Aliona dust nakwambia walimchuja ile mbio yenye alitolewa hapo. Yeah? Ile mbio yenye alitolewa hapo acha tu. Like yani watu wamesema wataki ujinga. Watu wamesema wataki ujinga. Like it's either you work ama you go home. Hakuna story mingi ati sijui hakuna kubembelezana au sijui ni kelele mingi. No, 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 no. Either you work you go home. Like hauwezi kuwa unaishi Nairobi na wewe ni women rep how does that even make sense? Mimi nakwambia watu walienda huko akamwambia ni one term. One term, hakuna story ingine. It's one term, one term, one term, one term. We'll see some of the reaction, then we'll come back and talk more. Don't forget to support the channel.
I was reading yesterday. She's from Wajir, and she's called Fatuma Jehow. Now, she made what is reported to be her first visit back in the county since 2020 when the general election happened.
Hey.
Akaona ende arudishe kura. Sasa ende ambia watu, "I've been your woman rep for the last 3 years.
Hey.
And I would like you guys to vote for me." Now, what happened? They chased her away, walikuwa wamejam. And I was just saying, this is back to us talking about how politicians want to buy us. Tunafaa tukae chonjo.
And you know, See, I told you, vituko bado.
Okay.
We have not seen anything yet.
Well, we've seen nothing. Next year we're going to see crazy. But you see something like this, this is an eye opener from very, very early. If you see someone who's not working in your area, Ujue na mapema. And guys were saying tusiende to vote ushago. You know, normally we always go back with our parents to vote ushago. Don't go and vote ushago. Or vote where you live. Try and make a difference in where you live.
That's true.
Kitu kama huyu of this woman who doesn't come. Do the right thing.
And you know, that's the thing too about Kenyans that frustrates me.
What?
It's like we know, kwani hatujui that these people are who they are. They don't care. Once they get those elective positions or nominated positions, they relax. They start recovering.
Yes.
They start now living large. They start buying shoes worth, what was the amount Murkomen's shoes was? The red bottoms. They start now wearing shoes that you would pay a whole year of school fees.
Yeah.
And we fold our hands and we don't do anything about it.
That's true, that's true.
Orie Rogo Manduli, the late.
At who? What?
Orie Rogo Manduli, the late.
Yes.
Once said that Kenyans deserve their fate. That we are constantly complaining, nothing is changing. Serikali saidia. Oh, the politicians. But then what happens when we are given the opportunity To make change?
To make change? Yeah.
We go for who's popular. We go for who has dimples. We go for who has, we go for who has, we go for the popular. But then we don't go for people who are going to work.
Yeah.
People who do not even live in the area that they are representatives of.
Yeah.
Because I feel like if you're an MP of Mombasa.
To the people of Wajir for telling that alleged woman rep that, you know what, go back to the city. But how do you stay away from Wajir for 5 years, 4 years, man? Then you show up, you're expecting people to clap for you. Election ilikuwa 2022. Sasa amerudi. 4 years later, she has decided to come back home. Na akakuja na chopa, glam, nini nini, ame set up. Buda, wananchi walimfukuza, walimwambia kwenda huko. Listen, I'm not here for the violence. I'm not here for do anything, but I'm here for citizen participation. I think I love it when citizens take up the responsibility and they go like, you know what? Hiyo ni kutubeba ufala. Big up to the people of Wajir for telling that alleged woman rep that, you know what, go back to the city. But how do you stay away from Wajir for 5 years, 4 years, man? Then you show up, you're expecting people to clap for you. And this needs iwe funzo to all the politicians, the members of parliament, the women reps, the governors, that all they do is they get elected, come to the city, spend the money, chop it properly, then come back after 5 years with a gas cylinder and a mattress.
Wajir, mmefanya kazi safi sana kukumbusha Fatuma that mambo ni one term na mnafagia wote. Hamjamuona tangu 2022 since we elected her. Alafu anakuja na land hapo na chopper aki expect heroes welcome. Hapo wanajaribu kushout ati mambo ni two term na mmewakumbusha wote mambo ni one term. Beautiful scenes, man. Beautiful scenes, man. And I hope momentum iende nationwide, man. Kila mtu mwenye hajafanya kazi yake atolewe bana. Kila mtu atolewe. Anybody supporting this government atolewe wote bwana. Ah, make it make sense bana. How do you not go to your ward since you got elected bana? Unajua pia watu hujaribu watu sana. Watu hujaribu watu sana bana. And it was beautiful just seeing the one term chants over the weekend bana. Watu pale KICC manze waki, eh? Mambo tu ni one term. Ai, lakini pia KICC shwari. Masimu zilienda zote mpaka kutoka, watu wanaambiwa weka simu password ndio utoke bana. Ah, Kenyans bwana. Make it make sense. Mambo ni
Nakuambia.
Mambo ni one term. Mambo ni one term. Hakuna, yani, like, sahii bana watu wamekuwa smart. People are smart. And it's a good thing this generation, manze, like you should be, politician should be ready for drama next year. You know, time election. You guys should be ready. Kama hujakuwa ukitembea tembea mtaa, kama hujakuwa ukitembea tembea place yenye ulipewa kazi. Kwa sababu those are the employers. Time ulikuwa unafanya nini? Campaign, you were always there. So saa hii time ushapata kura unahama unaenda place ingine, alafu sasa una expect wakusherekea ukikuja, you have not even made anything. Ukienda huko Wajir is a bad place. By the way, Wajir si eti kwangi eti ni cool place, sijui ni place inakaa aje. Alafu watu wanakuelect wewe as a leader. Instead of you making that place, wewe unapotea. You crazy man. Mimi nakwambia mtaona moto next year. People are now smart. It's not going to be easy. It's not going to be business as usual venye mmezoea. It's going to be crazy, crazy, crazy and crazier. Na mimi nataka kusema, by the way, watu wa Wajir, thumbs up man. Continue doing. Hata governor kama alienda kukaa Nairobi, aendelee kukaa huko Nairobi. The reason is why people choose you is for you to develop there. Kaa hapo, fanyia watu kazi. Tuacha kukierelea kutembea tembea kila mahali. Otherwise, tell me your opinion in the comment section. Don't forget to support the channel. See you in the next video.